Habari rafiki wa kwangu, ndugu yangu. Kuna siku niliwahi kuongea kuhusu stress, nikaongea mambo mengi sana yanayohusiana na stress. Leo kuna kitu ambacho nataka nizungumze kilichokuwa kizuri. Kuna dawa ambayo haiwezi kutengenezwa na binadamu. Leo nitapenda nizungumzie dawa inaitwa kucheka, laughing. Ndugu yangu, kucheka ni dawa nzuri sana katika maisha ya kwako. Yaani unapokuwa mtu wa kucheka, yani sio kucheka cheka, yani kucheka ama kufurahi ni dawa nzuri sana. Kucheka, laughing, today I'm talking about laughing as a medicine. Laughing is a very important medicine into your life. So leo nitapenda nizungumze kama ifuatavyo. Kucheka. Kucheka kunaweza kukafanya yapi ama kukasaidia yapi kwenye maisha ya kwako. Namba moja, kucheka kunaongeza kinga ya mwili. Laughing increases your immunity. How? Namna inavyoongeza hii kinga ya mwili huko kucheka. Kucheka kunaenda kwenye mwili kunapunguza kitu kinaitwa stress hormone. Stress hormone ni homoni ambazo zinatokea baada ya hypothalamus kutuma information kwenye adrenal gland kwamba kuna kitu, ndipo zile stress hormone zinazalishwa. Kwa hiyo unapocheka zile stress hormone zina be decreased, zinakuwa zimepunguzwa. Pia kucheka huko huko kunaongeza infecting fighting antibodies. Antibody ni hizi ni seli ambazo ni za kinga, ni seli zinazohusika na kukinga mwili. Kwa hiyo ndugu ama rafiki wa kwangu, kama huwezi kucheka, anza kupractice, anza kujifunza kucheka. Pia kucheka kuna kwenye mwili wa binadamu kuna trigger. Laugh can trigger endorphin chemicals. Hizi kemikali za endorphin zinafanya kazi ya kuondoa pain. Vinaenda vina release pain. Kwa hiyo unaweza ukafili ukacheka, yani kwa muda unajihisi kuondokewa na maumivu kwa sababu ya hizo endorphin chemicals, natural free chemicals into the body. Hiyo ni faida ya pili. Ya kwanza tulisema kucheka kunaongeza kinga ya mwili. Ya pili, kucheka kunaweza kukapunguza maumivu. Lakini kucheka kunapunguza baadhi ya matatizo ya moyo. Huko ni kucheka. Kucheka pia kunatengeneza good feeling. Yaani unajifili vizuri. Zile wakati mwingine unaweza ukahisi umekasirika, una anxiety, umepaniki, unapokuwa unacheka unajifili somehow kidogo. Kwa hiyo wale watu ambao wana kipaji cha kuchekesha, fanyeni kazi yenu kwa bidii, wachekesheni watu. Kwa hiyo katika kucheka, na kingine labda kwa kumalizia kwa leo, kucheka kunaongeza life span, yaani kunaongeza umri wa kuishi kwa sababu ya kucheka. Rafiki wa kwangu, ndugu wa kwangu, jifunze kucheka. Unaona, kama huwezi kucheka, basi nipigie simu basi mimi Mwamerika. Ukinipigia simu mimi Mwamerika, nikija, yani nitakuchekesha, utacheka, yani utacheka, utacheka, yani hivyo. Kama huwezi, unaweza ukanicall, nitafuta hata WhatsApp, nitafute Insta, nitafute Facebook, ni follow basi, uwe rafiki wa kwangu, ni follow, ni like, ucomment na ushare. Kwa hiyo leo nimeongelea kuhusu kucheka kama dawa moja nzuri sana. Usisahau kulike na kucomment na hivyo. Kwa hiyo hivyo nafikiri umeelewa. Jifunze kucheka, jifunze kucheka. Mimi Mwamerika I am America, your test, your gift, your surprise. Next time, may God bless you. Amen.